Wa janga la korona ilisababisha mabadiliko makubwa katika maisha ya wengi duniani. Sekta ya elimu nchini Kenya pia vilevile haikusazwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin, sekta ya elimu ilikumbatia masomo ya mitandaoni ikitajwa kuokoa muda wa fedha, changamoto ikisalia uhalali wa majaribio.
Masomo ya kielektroniki yalishika kasi wakati wa ujio wa janga la korona, wanafunzi wa vyuo vikuu na hata vya upili wakilazimika kusoma kupitia njia ya mtandao. Miaka miwili baadaye, hata baada ya visa vya korona kupungua, masomo ya mitandaoni bado inaenziwa. Wahadhiri wa vyuo vikuu kama anavyosimulia Profesa Ipara Odeo ambaye ni naibu chansela wa chuo kikuu cha Kibabii waliendeleza masomo kupitia njia ya kielektroniki.
Our adoption of this mode of learning was a blessing in disguise, because when in March 2020 the government announced total lockdown.
David Barasa, mwenyekiti wa chama cha kutetea maslahi ya walimu shule ya upili na vyuo anuai KUPPET, akisisitizia suala hilo la elimu kupitia mfumo wa dijitali, akitaja kuwa inapunguza gharama ya kuajiri walimu wengi.
Ni mzuri kwa walimu na kwa watoto na hata kwa wanafunzi, kwa sababu tunaona kwamba mwalimu mmoja ambaye ana ujuzi zaidi anaweza kusaidia wanafunzi wengi ambao wako mbali na yeye.
Is the kind of learning that can be synchronous or asynchronous, meaning it can happen at the time when it is being presented, or the lesson can be accessed by the learner at a later period.
Hata hivyo, wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali wameshabikia mbinu hiyo ya elimu ya dijitali huku wakiitaka serikali kuipiga msasa ili iwe bora zaidi.
Kwa sasa nadhani kama ningefuata ile amri ya rais na kusalia nyumbani ningekuwa katika mwaka wa pili. Lakini mfumo huu wa e-learning umenifaidi, niliweza kuendeleza masomo yangu licha ya kuwa kwamba nilikuwa nyumbani.
Wanaweza improve in terms of maybe kufanya mtihani. Unapata wakati mmesetiwa exam inafaa ikuwe na 2 hours 30 minutes. Unapata that 2 hours 30 minutes zimeisha na hujajaza kwa sababu network maybe inasumbua.
Licha ya sekta ya elimu kukumbatia mfumo wa kidijitali, bado kuna baadhi ya changamoto ambazo zinapaswa kushughulikiwa.
We have been able to do the cuts, but the final examinations has been a challenge, particularly when it comes to guaranteeing the sanctity of exams and minimizing examination irregularities.
Wakati wa mitihani wale wakufunzi wanakuwa na wakati mgumu sana kufuatilia usawa wa mitihani. Mwanafunzi anaweza akadukua mitihani kutoka kwenye mtandao kutumia mfumo huo.
Mtu hana pesa ana find it hard sana kusoma online. Then kuna lessons zingine zinahitaji lazima ukuwe na laptop cause mwalimu anaweza kuuliza swali inafaa utype hapo chini, so unapata ni ngumu sana kutumia simu.
Wanji Sostin, TV47, Bungoma.